Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuposti ujumbe wa Amber Lulu.
Sawa
Amber Lulu bwana ameweza kukasirishwa sana baada ya jana kusema kwamba mwacheni Paula, miaka 19 ni mtu mzima huyo, mwacheni adeti, mwacheni afanye mapenzi kadri awezavyo kwa sababu ni mtu mzima.
kabisa. Kwa sababu ni mtu mzima. Sawa sawa.
Anasema jiulizeni nyie, kipindi mna miaka 19 wanawake mlikuwaga wapi?
Mlikuwa mnafanya nini?
Mlikuwa ni mabikira?
Okay.
Kama unajijua wewe sio ulikuwa sio bikira kipindi cha miaka 19, basi Paula kwa nini umsongesonge?
Ana haki ya kuwa na mwanaume.
Ana haki ya kuwa na mwanaume. Mtu mwingine akasema kwamba kuwa na mwanaume sio shida, shida ni kwamba wazazi wake kumsapoti, wazazi wake kuonekana wanamsapoti, ndio kitu ambacho Watanzania wengi hawajapenda.
Sawa sawa. Wasijue. Okay.
Watu wakaanza kusema oh, wewe Amber Lulu unasapoti kwa sababu wewe mwenyewe mavideo yako yapo kwenye mitandao.
Mtandaoni. Eh?
Ulianza mapema ndio maana umeshaharibika.
Kwa watu wanazungukaga kutafuta wazungu Google, wakawa bahati, yani katika harakati zao za kutafuta wazungu wakutana Zambalu.
Na video za Amber Lulu. Sasa Amber Lulu amekuja na kuwajibu na kuambia kwamba amewambia kwamba mimi sijali wala nini, mimi sijali wala nini mavideo yangu kuwa kule.
Sawa sawa.
Anasema kwamba kurekodiwa mimi sio wa kwanza, na tena mmekosea, sio miaka 19. Mimi nilirekodiwa nikiwa na miaka 18 kabisa, au niwatumie kabisa na linki ili msipate tabu ya kuipata video yangu.
Sawa sawa. Kwa manake hana wasiwasi. Kwani shingapi?
Mimi sijali wala nini, mimi nilirekodiwa nikiwa na miaka 18 sio 19 kama mnavyosema.
Sijali kabisa. Okay. Sawa sawa.
Huyu hapa akaja akasema, Juma Lokole akaja akaposti ujumbe la kusema kwamba du, mnamchokozaga wa nini jamani? Huyu mdada muacheni, akili yake ni juu mwenyewe.
Mwache. Anajua mwenyewe.
Watu walidhani labda kwa kumwambia vile atatia huruma.
Akasema hey, jamani, sasa kumbe watu washaona kumbe.
Jamani, washaona.
Yaani kwamba niwatumie na linki, labda kuna sehemu na feli kuingia kuangalia fresh, niwatumie linki mkaangalie vizuri kabisa. Nilikuwa na miaka 18.
Huyu anasema kwamba Paula ni vyema, ni vyenye anadeti na star, ndio maana amejulikana sana. Anasema kwamba wasichana wengine huanza wakiwa na miaka 16 wanafanya mapenzi. Anasema kwani Feima kazaa ana eji gani? Kwani Hamisa kazaa ana eji gani? Na mastaa wengine wamezaa na umri mdogo tu na bado wako sawa. Paula ako sawa kudeti. Mwingine sawa kwamba tena hiyo miaka 16 ni mingi mno. Kuna watu mitaani kwetu kwa na date na miaka 14, 12. Mwingine sawa kwamba shida sio kudeti, shida ni mama kusapoti. Hao ambao wanadeti na miaka 16, anasema kwamba wanapelekwa na wazazi wao au wanafanya siri wazazi hawajui. Kwa sababu kwamba bora umesema mimi miaka 18 nina mtoto, jiulize nilianza lini? Yeye mwenyewe huyu anasema mimi nina miaka kipindi na miaka 18 nilikuwa na mtoto.
Miaka 18 nina mtoto. Nilikuwa na mtoto. Je, nilianza lini kudate?
Mapenzi.
Sometime kuna hivyo juu kama kuna siku moja unaweza kukutana na anakutana siku ya kwanza unaenda kukutana na mpenzi wako, ndio hiyo siku ya mimba. Kwa hiyo inawezekana, yani kwa masuala ya kwamba na miaka 18, ujuzi nianza kudate lini? Sio kwamba eti alitembea sana na wanaume tofauti tofauti au yule mwanaume kwa muda mrefu ndio akaja mwisho siku akabahatisha kupata mimba. Kuna siku unaenda siku ya kwanza unakutana naye mwanaume wako na mimba.
Mwingine sawa kwamba mtumie namba yako DM nije, kwamba nitumie namba yako DM nije nimuone mtoto. Nyie ndo kwamba nyie ndo mashoga zangu ninaowatakaga na wakubali mno.
Ni mdada mwenzie.
Yani huyu yeye anasema kwamba anasema nitumie kwa sababu huyu anasupport kwamba mtu kudate na miaka 16 sio mbaya.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba aha, mimi mbona miaka 18 nilikuwa na mtoto.
Okay.
So huyu hapa akasema nitumie namba yako DM nije nikucheki tuonane, kwa sababu nyie ndo mashoga zangu ninaowasarutigi sana.
Mcheki mtoto. Sasa ni hatari.
Sasa kwamba miaka hiyo ulifanya mapenzi, ulimshirikisha mama yako mzazi au unaongea tu? Hakuna anayekatazwa kuwa na boyfriend, ila Kajala kuna anachokosea tena mbele ya umma kuhusu mwanae, ndio maana watu wanamwongea.
Sawa sawa. Sio kesi, lakini yeye kuonekana mama naye yupo, yani bora mtoto angesema kwamba anafanya kisirisiri ya kwake, yani watu wanakuwa wanamfumania yani, lakini mama anakuwa haonekani yupo nyuma Ya mtoto.
Ana support. Huyu hapa anasema kwamba sasa atakataa kwa nini? Mtoto unamwacha ana make mistake yake. Anasema kuna watoto wabaya kushinda Paula. Miaka 19, miaka 19 anastahili kabisa kuwa na mtu. Kwani wanawake huanza relationship na miaka mingapi jamani? Hata afadhali huyo atajua nani anamdate, tunajua nani anamdate. Anasema kuna wengine unaona mimba tu wanakuletea nyumbani, hujui ni ya nani. Rayvanny anaweza kuwa the best man kwa huyu msichana.
Okay.
Kwamba afadhali hata Paula anadate na mtu ambaye anajulikana.
Ana date na mtu ambaye anajulikana. Kuna wengine wanashangaa tu mimba na ulikuwa uoni anachokifanya, anaenda saa ngapi?
Mimba
Lakini matokeo yanakuja kwenye mimba, anakuja na tumbo nyumbani, anakuambia nimebebesha mimba. Alafu mshikaji wakati ameshakimbia. Ameenda wapi? Nasikia ameenda Mtwara. Utamuonea wapi?
ameenda Mtwara huko.
Ameenda Mtwara huko kuvuna korosho.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wazungu watoto wao wanawapeleka kwamba wazungu watoto wao na kuwapeleka wanawapeleka kabisa. Anasema tusirishane matango pori, sisi wengine tumeishi nao miaka 20 na kwamba miaka 20 sasa na bado tunaishi nao wazungu. Watoto wao mbona wanawapeleka tu fresh kwenda kulala na wanaume? Tunaita mambo ya kizungu Afrika.
Kwa maana yake wazungu, wakati Kimambi anasema kwamba hata mzungu sijai kuona mzungu anakuwa ana support mambo ya kipuzi kama haya. Nimeishi Marekani miaka mingi.
Huyu anasema nimeishi nao miaka 20 na bado naishi nao
Wazungu wanapeleka kwa mabwana zao.
watoto wao. Amnaga mzazi kweli taira kiasi chetu
Kweli kweli umpeleke labda kama ni official labda.
official labda.
Alafu mama ndo labda ana usafiri, nataka akamwache pale, anaweza kufanya hivyo, lakini sio kwamba eti nenda wewe kijana njoo chukua huyu hapa. Inakuwa sidhani kama ipo hiyo.
Basa kwamba sasa Kajala kama anafanya kwa mwanae, nyinyi na wauma nini? Anasema mshasema ni mwanae, so what, kwamba nini mbaya? Anasema mtoto alibeba mimba mwenyewe, akamzaa mwenyewe, malezi anafanya mwenyewe. Je, ninyi mnachangia kiasi gani katika mlichangia kiasi gani katika kupatikana kwa Paula? Au je, kama ni dhambi ni wao ndio wanapata, je, nyinyi kinawauma nini? Yule mtoto kwani ni wenu? Lakini wao ndo walileta matatizo.
Takiwa kutulia. Mtandaoni kwa watu ndo maana wanaendelea kushauri na kulalamika kwa wasipaniki.
Huyu mwingine anasema kwamba shida sio umri, tunachotaka kwamba tunachokataa mama mtu kumsapoti, kwamba tunachokataa ni mama mtu kusapoti hicho kitu anafanya tena public. Mimi ni mzazi, kwa hicho anachokifanya Kajala big no. Nasema tena ni big no. Eji hiyo ni sawa kabisa, ni sawa kabisa watoto kusumbua, ila iwe siri na sio wazi kiasi hicho mpaka wazazi wanafurahi. Anasema hivi unadhani huyo mtoto baba yake anajisikiaje kwa hicho kinachoendelea? Watu of course wengi wanajiuliza sana kuhusiana na Harriet.
Atakuwa naumia. Majizo. Night na P-Funk.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukuita tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.